Unapendeza sana. Posti kama hii hapa inakuwa ni bei gani kutoka juu mpaka chini?
Kwa leo
Yeah.
wewe unavyoiona inaweza ikawa bei
I don't know, ndo maana nimekuuliza.
sio bei kubwa, ni bei tu za kawaida, affordable.
Kawaida ni shilingi ngapi?
Kawaida haizidi 100,000.
Kutoka juu mpaka chini haizidi 100,000.
Kwa mfano kwa gauni
Haina shaka upo kwenye event ya Lulu Diva. Ukisikia jina la Lulu Diva, nini ambacho kinakujia kichwani kwako?
Diva maanake ni a girl with power, a classic one, anayejielewa, masterpiece, mwenye uwezo wa kusimamisha kitu. So sikuona leo kasimamisha mji kidogo.
Unamwambia nini kwa hiki ambacho
Mi na yeye tunaongeaga masuala mengi sana ya kazi, kwa hiyo naamini kabisa yuko kwenye njia sahihi, hususan kwenye njia ambayo anatengeneza pesa. Na kama watoto wa kike kila siku tunakumbushana kwamba ili kuepukana na vijidharau vidogo vidogo, lazima tutafute hela kwa bidii.
na ukimwona mtu wa kike ambaye amefanya jambo kama ile anapokea comment ambazo sio nzuri, unaelewa? Wewe pia ni mtu wa kike ambaye unapambana, tunaona biashara zako, juice na vitu kama hivyo, lakini pale mwisho sometimes mtu anaweza tu akatoka huko akaja kwa comment kitu ambacho negative,
Nzuri.
ndio nzuri. Kwa nini nzuri negative?
Huwezi ukasifiwa kila siku. Lazima mtu akupe changamoto ili umuonyeshe kwamba okay, perhaps hapa labda nilifanya vibaya, wacha nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo negativity ni kwa mtu anapokuona nazo ni vizuri, kwa sababu zinakupa wewe chachu ya kuendelea kutaka kufanya zaidi.
Okay. Na juzi tumeona pia umefanya jambo lako, kulikuwa na negativity nyingi sana kuhusiana na filamu yako ambayo umetoa ile short film. Umejifunza nini kwenye negativity?
No comment.
No comment.
Kwa hivyo no comment. Mwandishi wa habari umesoma?
Yeah, okay.
Lakini pia tukio la juzi ulipata nafasi labda ya kuongea na Shilole dada yako kwa namna moja ama nyingine?
No comment. Hivi vitu ni vitu ambavyo vishapita 3-4 weeks. Sidhani kama tunahitaji tena kuvirudia rudia kila siku. The more unavyozidi kuviweka midomoni mwa watu, the more vinazidi kuleta ukakasi. So I don't prefer talking about them anymore, but you can go watch Guilty with Love. It's a very nice movie na ipo tayari YouTube. Karibuni sana kuitizama na muendelee kusubiri movie zangu nyingine nyingi.
It's possible unahitaji hiyo movie ambayo inakuja.
Ni hiyo hiyo, sema tu itakuwa na mwendelezo.
Ha?
Ni hiyo hiyo, sema tu itakuwa na mwendelezo.
Okay, sawa. Wanawake pia ukiwa umefanya vitu kama hivi inatajwa pia sometimes kuna nguvu behind, lakini wakati mwingine mwanamke anajishika mwenyewe, idea anakuja nayo mwenyewe, japokuwa anasapotiwa kwa namna moja ama nyingine. Kumekuwa kuna hiyo kasumba ambayo ni ya tofauti, wanawake wakifanya mambo kama haya, hata kama idea ilikuwa ni ya kwake, nguvu ni yake, lakini at the end of the day inaonekana kama kwamba sponsor pale nyuma kwa hiki ambacho amekifanya Lulu Diva, lakini pia hizi comment na hizo comment ambazo zinatokea labda kuna sponsor nyuma, unaizungumza vipi
Watu hawaangalii umestruggle vipi, watu wanaangalia umefika wapi.
matokeo?
Watu wanaangalia matokeo. So you can judge all you want, lakini mtu ameshasimamisha duka lake, nguo zake zinaenda, iwe hela amezitoa wapi, kama ananyoka kamficha uvunguni, shauri yake. Sisi hatutaki kujua, but we wanna see the results.
Kila mmoja apambane na hali yake.
Kila mtu apambane ndugu yangu.
Juzi pia tuliona ukaribu wako na Lady Jaydee mkubwa, na watu walichukulia ni positive way. Ulikuwa umeagizwa upeleke maua kama sijakosea kwenye event ya hip hop ya juzi, event ya juzi tukaona amecomment pale ya Professor J, thank you, akawa ameandika pale kwamba unatuma maua wewe unacheza, ulikuwa unapiga picha kama sijakosea.
Yeah.
Ile watu walifeel vizuri, ukaribu wenu pia unaleta kwetu hisia nzuri. Unauzungumziaje pia ukaribu wako na mwanamama Lady Jaydee?
She's a mother figure na ni mtu ambaye nimeishi toka nikiwa mdogo, nimeishi naye, lakini pia ameishi na babangu vizuri kwa takriban 15 16 years kwenye ndoa. Kwa hiyo she is a mother figure, na sasa hivi hii ni interview ya nne sasa hivi naiongelea, lakini ni kwa sababu we want to pray for her very much. Anaumwa, yuko nchi za nje kwa ajili ya matibabu, ila yeye mwenyewe ndo ana nafasi zaidi ya kusema kwamba anatibiwa nini, na tunatumaini kwamba atapona, atarudi hapa.
Thank you na pole sana kwa.